Msaada. Akaenda akapanda juu kwa sababu ya ufupi, akapanda juu. Yesu akasema Zakayo shuka leo, ndo akapata kupona. Leo hii unaweza kukuta kilema cha mwili wako, ufupi wako, ubaya wa sura. Kwa mfano kuna watu wengine anakuambia ni mbaya. Na kinyume chake kile kinaitwa uzuri wa sura. Leo hii unaweza kusema kwamba uzuri wa sura labda wa mwanamke una uhusiano na uzinzi na uasherati. Una uhusiano pia na kutokuolewa. Na nawaambia leo vijana, kosea uende kwa wewe ukatafute sura, utajuta. Tafuta, ni kama unatafuta mtu mzuri umpeleke kwa Yesu, tafuta mtu mrefu utajuta. Mtafute Zakayo ndo Yesu ataingia kwake. Nimetafsiri Biblia vibaya? Yuko sawa. Na bahati mbaya sasa hizi sura nyingine ni za bandia. Bora hata ingekuwa ni original. Inakuwa ya bandia. Kila kitu kimetengenezwa cha nyongeza, kimenunuliwa dukani. Juzi juzi tu nilikuwa naangalia, nafikiri ile video, kuna nguo sasa hivi ya si ni kitu wanavaa mabinti, kinauzwa madukani sasa.
Hata akina mama.
Na akina mama vinavaa, vinaenda vinafanya, vinatengeneza matiti yanakuwa kama mtoto mchanga, mbinti mdogo. Sawa, mtu anaenda anaangalia tu vile. Unaweza kusema sasa umeanza kuongea vitu kwa undani zaidi. Ndio muda wake huu. Ndio uhalisia. Mungu anaangalia pale penye udhaifu. Leo hii yule ambaye anaonekana anaitwa labda ndo mbaya wa sura ndio anafaa kuoa kwa taarifa. Unaweza kusema sasa inaonekana umefanya maamuzi moja kwa moja. Mimi ndio nasoma maandiko ndivyo ninavyoyaona. Yule aliye mfupi ndiye anafaa mbele ya Mungu. Ni Zakayo. Leo hii msichana akiwa mrefu mzuri anaweza akajikuta ameishia kuwa kwenda kwenye mtu mfupi anayeitwa mbaya anaweza kaenda kushindana kwenye mamisi.
Hamna.
Mfupi amefika hapa. Utafikiri kwamba labda ndo ametoka kuachishwa ziwa, lakini mfupi. Sawa. Umpeleka kashindane misi. Kwanza pale nani Mlimani City wanaoenda kushindania hawatampokea. Walinzi wanaondoka.
Hawatamuona kwanza.
Kwanza hawatamkubali. Kwanza atapanda gari gani? Na kwenda huko. Kwa sababu wanawapandisha magari. Lakini huyu sasa utakuta anaenda kwa sababu ya kile kinachoonekana labda nini, weusi wake, ngozi yake ile na nini, ataenda utakuta anakwenda kuwa mama wa taifa kubwa. Unajua Rebeka alipokuwa anachumbiwa na Isaka, ndugu zake walimwambia nenda kule Rebeka. Baraka walizompa anasema ukawe baba, ukawe mama wa mataifa na wafalme, sio uende ukafunge uzazi wako. Kwani ndio walimwambia kwamba Rebeka ufike pale, wewe unafika mwaka unaofuata una watoto tayari bana Rebeka. Unatakiwa ujibane bane bana.
Tujipange.
Ujipange. Hapana, walimwambia Rebeka dada yetu na baba alikuwepo, nenda ukawe mama wa mataifa. Jina Eva Adamu alimuita kwa sababu ni mama wa walio wengi. Lakini dunia inakwambia pana. Wewe uwe mwanamke ukishakuwa na watoto utakuwa dhaifu, ukuwa imara. Hakikisha umepata elimu ya kutosha, hakikisha una mipango, una degree, unajua.